Okay, ikiwa ni tayari michezo ya kuwania hatua ya kuweza kufuzu makundi ya klabu bingwa Afrika kumalizika, basi kumekuwa na baadhi ya timu ambazo zimekwisha kutinga miguu yake katika hatua hiyo ya makundi, na ni jumla ya timu 16 ambazo zilikuwa zikitafutwa kwa ajili ya kuwania na kutengeneza makundi manne, na hizi hapa ni timu ambazo tayari zimekwisha kufuzu hatua ya makundi. Tunao TP Mazembe ambao wao wameshinda kwa aggregate ya goli 4-2 na kuweza kufuzu moja kwa moja dhidi ya Red Arrows ya huko kusini Zambia hapo namaanisha. Game ya kwanza waliweza kushinda goli 2-1 na game ya pili wakashinda 2-1 na kutengeneza aggregate ya goli 4-2. Lakini vile vile anguko lingine limetokea kwa Petro de Luanda, Petro Atletico hii hawa wana wa Angola ambao ni moja kati ya timu kubwa zaidi Afrika. Hawa wameweza kuondoshwa na Maniema Union kwa aggregate ya goli 2-1. Game ya kwanza ilipigwa kwa 2-1 na game ya pili imeisha kwa sare buyu, sare ya bila bila, na hivyo kushuhudia timu ya Petro Atletico de Luanda wanaangola hawa kuweza kuondoshwa. Ni anguko kubwa zaidi kwa klabu hiyo ya Petro de Atletico. Lakini vile vile tunao National Al Ahly ambao wao wametinga kwa kishindo kwa aggregate ya goli 6-0 dhidi ya Gor Mahia, ambapo game ya kwanza walienda kushinda goli 3-0 pale pale nchini Kenya, Nairobi jijini hapo, na game ya pili wamemaliza kule Cairo kwa goli 3-0 na hivyo kutengeneza aggregate ya goli 6-0. Lakini vile vile tunao Mamelodi Sundowns ambao wao wamefuzu kwa aggregate ya goli 8-0 dhidi ya Mbabane Swallows. Game ya kwanza walishinda 4-0 na game ya pili wakashinda 4-0 na hivyo kutengeneza aggregate ya goli 8-0. Orlando Pirates kwa kitambo kirefu zaidi hajaweza kutokea katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, lakini sasa hivi tunakuja kumuona Orlando Pirates akifuzu dhidi ya Galaxy wa Botswana kwa aggregate ya goli 3-0. Game ya kwanza alishinda 2-0 na game ya pili ameshinda 1-0 na hivyo kutengeneza aggregates ya goli 3-0. Lakini vile vile tunao wananchi, yes, wananchi, yes, hawa wamefuzu kwa aggregates ya goli 7-0. Game ya kwanza wameshinda 1-0 ugenini, game ya pili wameshinda 6-0 na hivyo kutengeneza aggregates ya goli 7-0 na hivyo kufanya moja kati ya timu ambazo zimefuzu kwa kishindo cha magoli mengi zaidi. Yes, ukitoa wale Mamelodi pamoja na Esperance, basi wanaifuatia hapo tunaweza kusema ni Young Africans ambao wameweza kufuzu kwa aggregate ya goli 7-0. Esperance, nairudia tena, Esperance wamewatandika Dekedaya, wamewatandika Dekedaha kwa magoli 12-1. Game ya kwanza wameshinda 4-1, game ya pili wameshinda 8-0, aggregates 12-1. Wamefuzu kwa kishindo, na hii ndio timu pekee iliyofuzu kwa kishindo ukiachana na timu nyingine Mamelodi ambayo amefuzu kwa goli 8-0. Esperance wametia fola. Tuna Pyramid hawa ambapo anachezea moja kati ya wachezaji waliotoka katika club bingwa, not club bingwa, ligi kuu barani Tanzania, Fiston Kalala Mayele ambao nao wamefuzu kwa aggregates ya goli 4-2. Game ya kwanza wametoa sare ya 1-1 pale Rwanda, na game ya pili wameshinda 3-1 dhidi ya APR Apere wa Rwanda hawa, na hivyo kufuzu kwa aggregate ya goli 4-2. Lakini vile vile tunao USM Alger pamoja na US Monastir ambao hawa wameshinda USM Alger kwa aggregate ya goli 2-1. Game ya kwanza ilikuwa ni 2-0 na game ya pili ikawa ni 1-0, ikawa ni aggregates ya goli 2-1. Lakini vile vile tunao Raja ambao wameshinda dhidi ya Smartex kwa aggregates ya goli 4-2. Sare ya 2-2 game ya kwanza na ushindi wa 2-0 game ya pili, na hivyo kutengeneza aggregates ya goli 4-2.
Lakini pia ziko timu nyingine ambazo zimeweza kufuzu. Tuna Stade Abidjan, Joruba na timu nyingine mbalimbali ambazo zimeweza kufuzu katika hatua hiyo, hatua ambayo ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi zaidi. Watu wengi zaidi walikuwa wakisubiri kuweza kuona nini ambacho kitatokea. Sasa hivi tunachosubiri ni kuja kuangalia sasa nani atapangwa na nani. Hiyo sio big story tena kwa timu za Tanzania kuweza kufuzu. Big story ni kwamba Petro de Luanda Atletico ameweza kutolewa na hivyo nafasi yake inaweza ikakabwa na Da Young Africans. Hivyo kuna uwezekano mkubwa zaidi katika awamu nyingine mwakani, yani Yanga akaanzia katika stage ya pili.
Yani hatacheza ile preliminary stage, anguko kwa mwingine, furaha kwa mwingine.